Okay, sasa unaona mwanangu, kwa mfano hapa hii nimefungua decentralized wallet, hii Trust Wallet. Hizi ni baadhi ya coin ya hizi ambazo ninazo. Sasa nilichokuwa nataka nikuelekeze ni kwenye kuswap. Mfano nataka kuswap. Unaona nimebonyeza huku mwisho kabisa chini pameandika browse. Unakuja hapa, unaona hapa nimekwambia kuna PancakeSwap history. Au hiyo ni history. Kwa mfano ukishuka utaiona hapa, utaibonyeza hii PancakeSwap. Then hapo utasubiria ifunguke. Okay, imeshafunguka. Sasa unaona hapa, ehe, imefunguka hapo, imekuja direct kwenye swap. Unaona hapa swap hapo hapa hivi. Sorry. Hii sehemu ya kwanza hapa ni hiyo zungushia imeandikwa swap. Kwa hiyo kwa mfano hapo ukitaka kuswap sasa, kwa sababu hii PancakeSwap imejengwa sana sana kwa ajili ya BNB Smart Chain. Kwa hiyo mfano hapa nimekwambia uswap kwenda kutoka BNB kwenda kwenye Cake. Hii inaitwa Pancake. Coin yao ni Cake, unaona ndio maana wameiweka hapa. So wewe kwa mfano labda una BNB, kwanza una connect wallet, nilikwambia lazima uconnect wallet. Kwa hiyo unaona hapa hii sehemu utabonyeza hapo ili uconnect wallet, unabonyeza hivyo. Unaweka hapa Trust Wallet ambayo ndo wallet ambayo naitumia hii. Ushaona? Kwa hiyo unabonyeza hapo Trust Wallet. Network utachagua sasa, inabidi uweke network ya BNB Smart Chain. Hapo kwa kuwekea Ethereum utapabonyeza. Sasa sijui kwa nini hawataki kuleta ni select network, lakini inabidi uweke Binance Smart Chain. I don't know kwa nini wameweka network ya Ethereum peke yao. Let's connect then tuone. Ehe, network unaweza ukachagua hapa. Unaona hapa? Unaweza ukachagua network ambapo unapabonyeza unaweka BNB Smart Chain kwa tayari. Wallet iko connected hapa, unaona? Haya, baada ya hapo sasa ndo unakuja kuchagua. Kwa mfano una BNB zako zitasoma. Sasa mimi hapa sina BNB, ila ukiwa nazo zitasoma hapa balance ziko ngapi? Ushanipata? And then unachagua unatoka BNB labda kwenda kwenye token gani? Mfano USDT, wewe unaweka USDT hapa. Unaona? Kwa pale kwenye wallet na USDT 0.045 zimesoma hapa, si unaona? Kwa hiyo unachagua, au labda kama unataka utoe labda kwenda kwenye token nyingine unaitafuta tu hapa juu au unaiweka address yake. Kwa mfano kama labda ni Shiba Inu, hii hapa unaibonyeza. Unaona? Kwa mfano kama pale US, pale kwenye wallet na Shiba Inu ziko ngapi? 6,000. Kwa hiyo unaona hapa zinasoma. Kwa hiyo ukiwa na hizi BNB zitasoma hapa, afu kwa hiyo utaziconvert. Ukishaweka hapo slippage tolerance, nitakuja nikuelezee maana yake. Uta convert hichi kidole kitakuwa activated hapa hiki. Then uta convert hizo token zako. Nafikiri hapo umenipata. Ya, kwa hiyo ukishamaliza, yani ukishamaliza kufanya kila kitu chako, unarudi hapa. Unaona hapa? Unarudi hapa, una disconnect wallet. Usiache ikiwa connected. Nafikiri umenielewa, una disconnect hapo wallet tayari. Then hapo unakuwa umemaliza.